Khalif Kairo, big up kwanza mzee. Sasa usikii tunacheki in the last kama 2 weeks hivi Clement alikuwa pale hivyo iko nini, big up Mwafrika. Alafu akasema vitu mingi, lakini sasa Kairo alikuwa amenyamaza. Okay, alikujanga akabonga but hakubonga. Sasa usikii aje Kairo akiongea na Uncle Ray, big up Uncle. Usikia akiongea na Uncle Ray alikuwa anamwambia aje that kesho Wednesday ataingia kwa channel fulani, already hata ashapiga interview, hakusema ni gani. Kwa hivyo sasa ni sisi tukae rada. Nyinyi mkipimia pimia hivi inaweza kuwa ni podcast gani? Juu sidhani kama anaweza rudi pale kwa Mwaf juu already asha jam na Mwaf because kulingana na Khalif Kairo anasema that huyu bazenga anaitwa Clement Mazee is a very weak man na ni mtu mwenye ameshindwa kumove on. Usikii sasa tunacheki kuna time yenye Khalif Kairo alikuja akasema ati huyu Clement alichambua demu yake. Sasa usikii Khalif anasema ati alikuwa na chance ya kwenda kumwingia mangumi, lakini sasa akaamua chore kidogo juu sasa alicheki the best thing ya kufanya ni acha niambie wife wake nisidu hizi vitu. Sasa kulingana na Khalif anasema that Clement ni mtu mwenye ameshindwa kumove on because Clement alipatia Khalif kazi, lakini Khalif akafika mahali anataka kugrow aende afanye vitu zake, lakini sasa Clement anaona kama Khalif ni money making machine yake, so akitaka kuchomoka hataki achomoke, noma ikiwa gani, noma ikiwa that huyu jamaa anaenda kugrow. Sasa hujasikianga Khalif akisemaje? Na ndio mimi pia nimeshangaa, kwani Khalif Kairo unalanaje mzee? Lakini wewe tubambe tu, endelea kutuletea vipindi. Usikia amesema ati akisha settle kila kitu yenye anapitia, kwa nadhani hata tuletea dem. Anaenda kuuza sera place ingine. Na niko na imani mazee lazima atapata. Bana Kairo ni mtu wa vinya. Wakamba mnanipata, uanga very bad. Usikii saa Kairo anasema aje that the level of business yenye yeye anafanya ni lazima kukuwe na watu kama wao wenye wanajaribu ile kumwangusha angusha ile chini. Uncle Ray anauliza Kairo aje kama amedeliver magari zenye zilikuwa kwa kesi zenye ngori. Khalif anasema that interview kama hizi zenye Uba Zenga anaenda kufanya, mabloggers wale wenye anakubali kutumiwa kuangusha Kairo. So kulingana na Kairo yeye anaangushwa. Una get your story? Na sasa ndio kesho amesema liwe liwalo, lazima aingie bana azoze, aseme sasa yeye pia part yake akiwa na evidence kwa makaratasi, lakini pia vile tunaongea wale watu wenye wako na hajapeleka magari zao, anajipanga vile atawalipa. At the moment amesimamisha kila kitu, hachukui hata any new orders. Ile shughuli yenyewe anapiga saa hizi ni kufocus kwanza mazee na kupiga madeliveries. Wanga very bad. Okay, lakini tuseme tu kweli ama nyinyi mnaona aje? Kairo angekuja kubonga saa hizi, okay, kubonga ni sawa tu, unajua yeye pia ni ka socialite hapa kwa mneti. Angekuja kubonga saa hizi ama kwanza angemaliza hizi mangori, atulie, kila kitu ikuwe poa. Juu kulingana na Kairo anasema that maduanzi wenye waliwatch ile interview ya Clement yenye alifanya pale iko nini, ndio wale wenye waliamini hiyo story. Juu kulingana na Kairo hiyo story iko na loopholes mingi sana zenye kesho sasa ndiye atachomoka kwa YouTube channel bana, akuje sasa apige version yake. Uanga very bad. Ukumbuke usi catch feelings, ati useme wewe ni wa Kairo ama mimi ni wa Clement. Hii ni mchezo wa town, sisi hata hatuko hapo akipatana. So sisi tunaangalia tu hivi tu. Uanga very bad. Big up Clement mazee.